Ya kwanza, mwanaume anaongea sana. Yaani kuna wanaume hajali yuko wapi, yuko na nani, yani kila siku ni maneno man, yani ni anaongea. Yani babe, tunasikiza. Yani kwa sasa alivyokuja pale akaja hivi, mimi ndo akajifanya vile aka eh. Yani mimi jamani, yani mwanaume anaongea sana hata kumkiss, yani sijui naogopa. Ya pili, yani hao sijui ninahitaji, lakini wale kaka fulani vile ambao hawapitwi. Kwanza hapo Bennett na social media, yani kwanza ana account kila sehemu, Snapchat yumo, TikTok yumo, Instagram yumo, sijui wapi yumo, na kote account ziko active, kote anaposti. Asubuhi anaposti yuko bafuni, mara yuko kwenye gari hivi anaendesha na rekodi rekodi, mara sijui ameenda lunch sehemu anarekodi rekodi chakula, sijui my drip, sijui anajirekodi pale alivyovaa, sijui my dress code for today, sijui mara aanze kujirekodi rekodi, anaanza akinyoa nywele. Nini? Uvivu tu wa kulima, muone. Ya tatu, sijui ya nne, mwanaume ambaye hapitwi na fashion, sijui ndo mitindo mitindo. Alafu sasa mitindo yenyewe sasa ni ya kimjini mjini. Utakuta mwanaume kavaa sijui jinzi, sijui imechanika chanika huku. Kwanza jinzi yenyewe kaivalia huku chini ya magoti. Sijui t-shirt limeandikwa Gucci, sijui kofia, sijui kaivaa vaaje huku kavaa miraba iko hadi humu kama socks. No sir. Yaani mimi acha tu bora ni date mkaka anayevaa masalawili mama. Sawa, tutafundishana kidogo kidogo. Lakini unakuta mtu mjuaji, umkute sana kana wenzake huko. Ah, mimi najua kuvaa. Unajua kuna mtu anajua kutupia kama mimi. Yaani anajua. Yani jamani. Anyways, andika za kwako kwenye comment section.